Kazi ndio tunaanza kazi wiki hii kwenye hamasa. Na ndugu zangu waandishi wa habari, mtafurahi. Takwenda kufanya hamasa bab kubwa vibaya mno, na nyinyi mnajua sisi hizi ndio kazi tulizoumbiwa nazo, tunazifanya kwa ubora na umakini wa hali ya juu mno. Tarehe 28 siku ya Jumatano tunafanya uzinduzi wa hamasa tawi la Tunawakera lililopo Keko maduka mawili maeneo ya Temeke kule. Takwenda kufanya uzinduzi pale kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Lakini kabla ya uzinduzi tunaanza na msafara ambao tutaanzia Keko Furniture, tunapita Keko Torori mdogo mdogo tukiimba na kucheza na jezi zetu nyekundu moja kwa moja mpaka tawi la Tunawakera Keko maduka mawili. Tukifika pale tunapiga mambo yetu ya kutosha, tunafanya hamasa za kutosha pale, tunawauzia wana Simba tiketi, na baada hapo shughuli inakuwa imeishia hapo. Tukafanya hamasa ndani ya Pantoni MV Kigamboni, tukatoka Posta, tukatoka feri mpaka Kigamboni, alafu tukarudi ndani ya Pantoni tukala mangoma makali, watu wakafurahi vibaya vibaya. This time around ni ndani ya mwendokasi. Ndugu zanguni, karibuni sana. Tarehe 29 kuanzia saa 3 asubuhi tunaanzia gerezani. Tunaendelea na mazungumzo na watu wa UDART. Tuangalie tupige trip moja ya kutoka gerezani mpaka Mbezi, au tuzunguke Dar es Salaam nzima kupitia mwendokasi, yani gerezani, Mbezi, Posta, yani tuenjoy, tumalizie na Morocco pale. Tutaangalia modality nzuri ya kufanya ili watu wetu wa enjoy zaidi. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tulichobakiza hapa ni kufanya hamasa kwenye ndege, na kwa kuwa ATCL ni wadhamini wetu, hilo wala halina shida. Kuna siku moja wapo hapa, kuna siku moja tutakodi ATCL mpaka Dodoma. Angani huko tunapiga ngoma vibaya mno. Waandishi wa habari jiandaeni. Raha zinakuja Simba Sports Club. Afya wa hali ya juu vibaya mno. Horoya kutoka Guinea tukampelekea moto wa hatari, tukamnywa bao 7-0, mnyama akaenda hatua ya robo finali. Hatujawahi na hatutakuja kuishia ama kukomea hatua ya makundi. Simba Sports Club. Achana na watu wanaochanganyikiwa na ushindi wa goli 4. Mnyama tushamfanya mtu goli 7 Benjamin Mkapa hapo. Alafu hao tukaenda zetu robo finali, maisha kaendelea. Achana na hiyo, hiyo ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye kombe la shirikisho 2021 2022 mnyama tukampelekea 4-0 US Gendarmerie ya Niger. Mnyama anakwenda hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mechi kama hii ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumamosi, Simba Sports Club tumeshacheza mechi za aina hiyo 5 na zote tulikwenda kupata ushindi, na zote tulipata ushindi. Hatujawahi, narudia tena, hatujawahi kushindwa kupata ushindi katika mechi ya hatua kama hii ya kutupeleka hatua ya robo finali. Tumie hiyo nafasi yako ya kumsifia huyo kiongozi ambaye anakufurahisha wewe kuja tena na kuanza kumponda. Yaani unamsifia huyo kiongozi kamfunga Belouizdad, alafu unamlaumu Mangungu hapo hapo. Yaani unajiuliza Mangungu ni kiongozi wa Belouizdad ama alitakiwa afanyeje Belouizdad ashinde? Unajiuliza, unakuja kugundua ndani yake kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanachama. Unamlaumu, unamsifia kiongozi wako kwa kumfunga huyo Mwarabu, ndani yake unakuja kumlaumu Try Again. Yani unataka Try Again akasajili na wachezaji tena wa kuwapeleka Belouizdad. Ndani yake ukiangalia kwa makini unakuja kugundua kwamba kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanasimba. Na ndio hao hao ambao wanatuaminisha Simba mbovu haijawahi kutokea katika hii dunia, ndio hao hao. Lakini hii Simba Sports Club, hii hatua ambayo tuko nayo hapa hivi sasa haina tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tunakwenda kucheza mechi ya mwisho na Horoya, tulikuwa na alama 6. Mwaka huu tuna